Niombe sana tuweke nguvu kule kwenye madarasa ya mitihani, kwa sababu ndo watoto wetu na tumetoka nao tangia elimu ya awali.
Ni lazima mikutano ya hadhara iitishwe bila kujali una mtoto shuleni anasoma.
Tumezunguka shule nyingi, mahusiano hayapo kati ya nani na nani, mahusiano hayapo kati ya walimu na wazazi.
Ni wadau wa elimu halmashauri wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma wamekutana na kujadili namna bora ya kuboresha ufaulu wilayani hapo kwa mwaka 2024. Hii ni kutokana na kufanya vibaya mwaka 2023 katika mitihani ya darasa la saba, kidato cha pili na kidato cha nne. Akitoa taarifa ya hali ya elimu kwa mwaka uliopita 2023, afisa elimu msingi Josephati Ambilikile amesema divisheni ya elimu msingi ilikuwa na malengo ya ufaulu wa 85%, lakini wameshindwa kufikia malengo hayo.
Hali ya taaluma, mafanikio na changamoto kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, divisheni ya elimu msingi ilikuwa na malengo ya ufaulu wa 85% ambayo ndio malengo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ufaulu wetu kwa mwaka uliopita ulikuwa ni 75%, ikiwa ni ongezeko la 5% ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2022, lakini ni pungufu ya 10% ya lengo au lengo la Ofisi ya Rais TAMISEMI la kuwa na ufaulu wa 85%. Matarajio ya ufaulu kwa mwaka 2024. Halmashauri kupitia idara ya msingi na sekondari zimejiwekea malengo. Kwa darasa la 4 na darasa na kidato cha pili, malengo yetu ni ufaulu wa 100%. Darasa la 7 na kidato cha 4 ni 95% na kidato cha 6 ni 100%. Kwa hiyo tuna kazi kidogo ya kufanya kwa mwaka huu ili kuhakikisha tunafikia hayo malengo tuliyojiwekea.
Wakieleza sababu mbalimbali zinazopelekea wanafunzi kufanya vibaya katika mitihani yao, wadau hao wa elimu wamesema utoro pamoja na wazazi kutokuwa na ushirikiano na walimu ndio vitu vinavyopelekea wanafunzi kufanya vibaya.
Haiwezekani mwenyekiti, tunahangaikia ufaulu wa watoto, mwenyekiti wa kijiji ambaye mwenye shule hajui ana watoto wangapi kwenye darasa la saba na anatarajia nini kwa mwaka huo, wala mtendaji wa kijiji sijui kwa watendaji wa kata.
Lakini wilaya hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, huku nyuma iliwahi kutoa watoto kupeleka vipaji maalum, na mpaka sasa kuna baadhi ya wanafunzi tunapeleka vipaji maalum.
Anaweza akaenda shule akamwombea mwanafunzi wake aende kulima ama kwenda kuchunga badala ya kusoma. Hili lipo. Utoro ambao unaendelea pale, mzazi hausimamii.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Chemba Gerard Mongella, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa majadiliano hayo, amesema kuwa na mipango na mikakati mizuri kutawakwamua na matokeo mabaya, huku mbunge wa viti maalum akibainisha kuwa wazazi ambao watoto wao ni watoro wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Na nina mategemeo makubwa sana na wakuu wetu wa shule. Nina imani kubwa na nina mategemeo makubwa na maafisa elimu wetu katika ngazi zote, na pia hasa wale wanaotoka katika kata. Kikubwa ambacho nategemea leo ni kuweka mipango mizuri, kwa sababu ndani ya mipango mizuri matokeo yetu yatakuwa mazuri, na kwa sababu sisi tunaweza.
Ni lazima mikutano ya hadhara iitishwe bila kujali una mtoto shuleni anasoma, sababu tuna vijana ambao tayari na wao wako kwa ajili ya kuzalisha na ambao tunajua watatakiwa watazaa watoto watawapeleka shule. Kwa mikutano ya hadhara, Mheshimiwa Mwenyekiti, niunganishe na swala zima la ile mikataba mliokuwa mnasema ambao mlitoa mwaka uliopita. Mikataba hii ikasainiwa kwenye huo mkutano wa mkoa wa madarasa ya mitihani, darasa la 4, la 7, form 2 na form 4 na form 6. Kwa nini isainiwe pale? Watu waambiwe, waelimishwe, wasomewe ule mkataba na asaini pale.
Kwa upande wake, mkurugenzi halmashauri la Chemba Biswe Mahamud Jumaa amewataka walimu kufanya vizuri kulingana na nafasi zao.
Walimu mnafanya kazi ngumu sana, lakini naendelea kuwatia moyo muendelee kujitahidi, na huwa nawaambia kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana walimu.
Kwa hiyo nyinyi mtapofanya vizuri, mtazidi kumpa yeye moyo wa kuendelea kuangalia maslahi yenu kwa upana zaidi. Ni kweli tunasema hapa wazazi, wazazi, lakini na sisi inawezekana pia tuna changamoto zetu kama walimu. Aidha utoro, aidha walimu kunywa, unakuta muda wa kufundisha na kunywa pombe. Kwa hiyo kwa nafasi zetu na sisi tusipelekee tu changamoto kwenye jamii, na sisi pia tuhakikishe kwenye nafasi zetu basi tunafanya vizuri. Kwa hiyo niwasisitize sana walimu, tunaomba sana nyinyi ndio watu wa kutuvusha.
Mimi nilifanikiwa kukaa chini na wenzangu, tukakubaliana, tukazungukia kila kijiji, tukatoa elimu kwa watu, tukaona kwamba kuna mafanikio mazuri ya kukusanya chakula kwa wingi, lakini pia chakula kile kimeniletea manufaa, kimepunguza ule utoro wa kudumu, umebaki utoro wa rejareja. Lakini pia chakula kile kimenisaidia kufaulisha watoto. Hawero walifaulu watoto wengi, Tumbakosi walifaulu watoto wengi, na Humeko walifaulu watoto wengi.
Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni serikali kuchukua maamuzi ya kutosha, kwanza kudhibiti wazazi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, na viongozi pia, viongozi wa vijiji, watendaji pamoja na wenyeviti wa vijiji na vitongoji, wao ni mstari wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule na wale watoto ambao hawaendi shule ni watoro, wazazi wao wakamatwe kweli kweli.
Mkakati mojawapo ni kuanzisha kambi ambayo itasaidia kuwaondoa na kuwafanya wanafunzi wasome vizuri, pia kuondoa ushawishi kwa wazazi ambao hawanapenda watoto wao wasifaulu, kwa sababu vijiji vyetu vingi hasa hivi vya huku upande wa Usandao, wazazi wengi wanashawishi wanafunzi wasifaulu, hasa kwa darasa la saba. Hivyo tukiweka huu mkakati wa kambi, tunafanikiwa kuwashawishi watoto wafaulu, kwa sababu tunakuwa tumewatenganisha kidogo na wazazi wao.
Mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media habari.